Taasisi yetu hii mwaka huu iliamua kufanya mashindano makubwa ya wasichana kama tulivyoona, tukishirikiana na Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, na jambo lilikwenda vizuri alhamdulillah. Na sasa tunagawa chakula, lakini hivi karibuni katika siku zijazo, hatutochelewa sana, ima ndani ya miezi miwili au mitatu, inategemea na tutakapopata kibali cha Wizara ya Afya. Tunakusudia kuweka kambi ya macho ambayo itatibia takriban watu 500, itagawa miwani 1250 na wale ambao wataonekana ni kupewa dawa basi watapewa dawa. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa jamii iliyoko hapa na ambayo itasikia tangazo hili wajiandae kuelekezana kwamba taasisi ya Muslim World League miongoni mwa majukumu yake ambayo wamejiwekea kwa ajili ya Tanzania na kwa baadhi ya nchi ni kuweka hiyo kambi ya macho. Ikifikia mtaisikia, tutaitangaza kwa uwezo wa Allah. Msaada huu takriban umetumia milioni 69. Milioni 69 za Kitanzania, yani logistics zote, harakati zote za kuandaa huu mzigo mpaka unagaiwa umegharimu thamani ya shilingi milioni 69. Vizuri. Kambi ya macho tunakusudia itafanyika kule Vikindu Magogo Matatu. Vikindu Magogo Matatu kwenye shule yetu inaitwa Ibn Jazari, shule ya Ibn Jazari. Ukifika pale ukiuliza Ibn Jazari, maarufu shule ya Ibn Jazari inasimamiwa na mwenzetu Sheikh Othman Kaporo. Kwa hiyo hakuna mgeni asiyemjua Sheikh Othman Kaporo na asiyejua Vikindu Magogo Matatu. Hata watu waliokuwa mikoani wakipata tangazo na muda, kwa sababu kambi ni ya wiki moja, siku ikianza itachukua wiki moja tu. Kwa hiyo wito ni huo.
Sadat Mohamed Mtware, mimi ni mwakilishi wa DC, lakini mimi kwa nafasi yangu ni afisa tarafa. Tunashukuru kwa taasisi hii ambavyo imeendelea kushirikiana na serikali kwa kuwakumbuka wananchi wetu wa Temeke mara kwa mara, na ni mwenendo mzuri. Taasisi zingine zinaweza kujifunza kupitia taasisi hii kwamba wanapokuwa wanasajiliwa washirikiane na jamii, watoe misaada kwenye jamii, elimu, afya, wasijikite kwenye yale tu mambo ambayo wamesajiliwa kwa ajili yake. Unaweza ukaenda mbali ukaongeza wigo wa kufanya kazi zako. Kwa hiyo taasisi hii imekuwa ikifanya hivi mara kwa mara, wakati wa sherehe mbalimbali, wakati wa matukio mbalimbali, wanashirikiana na serikali kama hivi unavyoona leo, wanagawa chakula kwa wajane, mayatima, kina mama, kwa maskini. Tunawashukuru sana kwa kweli kwa namna ambavyo wanashirikiana na serikali.
Patafanyika tena matibabu ya macho Aljazari, ni sehemu inayoitwa Vikindu. Kwa hali hii tunashukuru sana. Kwanza tunaishukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kuwa pamoja na taasisi hii na kuendeleza mpaka hii leo tunakwenda katika hali hii nzuri na mpaka tumefikia leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kugawiwa vyakula. Kwa vile sina zaidi ya kusema isipokuwa shukurani na kwenye taasisi yenyewe pamoja na serikali yetu ya Tanzania namna inavyoendelea kuwa pamoja na sisi na kuweza kutusaidia juu ya watoto wetu katika namna mbalimbali ya huduma za kibinadamu.